Bana, nipo hapa Tandale kwa Mtogole katika tawi la Yanga Ushindi ambao nimekuja kuzungumza na wazee wangu nipate busara zao kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby. Unajua wanasema kijiji bila wazee ni vurugu. Kiongozi, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu, yani anakwenda vizuri sana.
Kitu ambacho mimi umenifurahisha ama umenishangaza zaidi, maanake nimekukuta mkononi una CD na CD nikiangalia mchezo ni Simba na Yanga hii ambayo hii ndio ile Morrison anapiga bao 1-0.
Simba na Yanga. Morrison alipiga goli. Sasa.
Kwa nini umeenda kuchukua, labda kuhakikisha unaangalia ni kitu gani ambacho umekikumbuka katika mchezo huo kwanza kabla tujaenda kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Ya hapa ninazo CD nyingi zote za Yanga Afrika hizi ambazo tulizocheza na Simba. Sisi kama benchi la ufundi pia.
Nyinyi kama
Kama benchi la ufundi anavyofanya Profesa Nabi na kikosi chake, na sisi tawi la Umoja tunafanya hivyo hivyo.
Nabi
Huwa tunachukua CD tunaangalia matokeo ya mechi ambazo tumecheza na mjinga mtani wetu Simba. Sasa tunapochukua pale tunaangalia wapi madhaifu yao na wapi ubora wao, sisi ili twende tukautumie tufanyie kazi maeneo hayo, kwa sababu na sisi tuna benchi la ufundi hapa.
Ndio. Kwa hapa nimeona ndani kuna TV, lakini naonaga wazee wangu mmekaa hapa, kwa hiyo mnatathmini kwamba mpaka kwa sasa hivi Yanga ni unbeaten na hamjaweza kuruhusu yani kwa maana na kufungwa katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mnatathmini kwa namna gani labda mjafungwa, ubora wenu uko wapi?
Katika mapitio tunayopitia tunaangalia ubora na udhaifu wetu, lakini kwa bahati nzuri tuliokuwa nayo safari hii, yani madhaifu ni machache sana, ubora ndio mwingi sana. Maanake sisi tuna kikosi kazi ambacho hata ukisema umchukue mmoja mmoja alafu wapambanishe na wenzetu upande wa pili, bado wakwetu wana quality kubwa sana. Kwa hiyo tunatizama na
Nani ana quality kubwa kumzidi mwenzake kwa mmoja mmoja?
sisi kwetu, yani tunaanzia kuanzia golini huku kuna ubora mkubwa sana. Sasa fikiria, imagine wao wenyewe mpaka sasa wanamtaka hata Kibwana wanamtongoza. Hujui kama anakuwa ni bora zaidi kuliko Shomari. Kwa hiyo ukianzia hapo mpaka unafika mbele kule unamkuta Feston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Sijui unamfananisha na nani sasa hivi kwao kule. Manake sioni mtu ambaye anaweza akafanana na Mayele. Sioni. Na sio Mayele tu. Sisi tunao watu wengi, mpaka kuna viungo bamia, kuna viungo kisheti, kuna yani tuna kila design ya wachezaji. Mimi nasema tuna vikosi, tuna wachezaji bora zaidi kwa safari hii.
Ndio hapo hapo kwenye viungo bamia, kwenye viungo visheti. Ni kiungo gani ambaye wewe unaona kwamba akichukuliwa pale Yanga Afrika, Simba Sports Club anacheza bila kugombea namba ya aina yoyote?
Yani mimi nasema hivi, yani viungo wa Yanga hata ukimchukua Gift Zawadi Mawia, yani Simba anapata nafasi. Wala hana shaka. Sasa unamfananisha na nani kule? Kwa hiyo nikikutajia viungo wote wa Yanga Afrika, wote wana quality kwa Simba, yani kocha wao hapati shida.
Na kutoka kule hawezi kuja kuanza huko.
Utampata nani kaka? Yani kule
Tuanzie labda kwa mtu kama Chama hivi.
bila kupepesa macho, yani kiungo nimeona mimi kidogo anantisha Mkude. Lakini huyo Chama tunamjua, mwepesi kabisa. Yani Mkude at least ana kitu fulani unaweza ukafikiria kwamba akiamua kufanya kazi anafanya vizuri, lakini waliobakia tunawajua wepesi kabisa. Yani hawafanani na mtu yote kwetu sie. Kwetu sie hawafanani na mtu yote. Yani wako vizuri. Wako vizuri kaka, yani nikikwambia hivyo.
Ndio. Mnaelekea mchezo wa kesho kutwa ambao nyinyi ni wenyeji. Mnawaalika wa mchezo wa kwanza ambao mlienda sare. Mchezo huu kwa dalili zozote zinavyoonyesha lazima mmoja atafungwa. Lazima mmoja atafungwa.
Lazima mmoja akae.
Ndio.
Na anayekaa ni mnyama. Mnyama ndio anakaa.
Viashiria gani vinakuonyesha kwamba mnyama atakaa?
Yani kama babu yangu alivyokuambia kofia uliona kaeka upande. Ina maana hiyo kofia imekaa upande, yani inaashiria kwamba safari mtu mzima anakufa.
Maana gani?
Hiyo ni ishara kabisa. Watu wa pwani wanajua hizi kofia huwa zinakaa kwa maana. Sio kwamba zinavaliwa eti kama ulemba. Watu wa pwani wanapovaa kofia zinamaanisha kwamba kofia hii anaiweka hivi, kuna tukio fulani linataka litokee. Sasa babu ameashiria kwamba kuna tukio la mnyama mmoja polini mkubwa anatisha, lakini safari hii anakufa mjini. Maanake kapotea njia kaja mjini ndio anakuja kuchapwa mishale. Mayele wa kwanza anampiga. Hilo goli la kwanza anapiga Mayele.
Fiston Mayele. Maana hapo analipa ahadi zenu sasa kwanza.
Festo. Yani ahadi zake zinalipwa bila mushkeli. Tena nawaambia wana Yanga popote walipo nchi nzima na nje ya Tanzania, ukiwa na jezi vaa, ukiwa una uwezo wa kuwa na hela ya kuja Dar es Salaam ndani ya Mkapa, njoo tena kifua mbele. Tuna uhakika kabisa kwamba mnyama tunamuua mapema kabisa, hata jua halijazama.
Mimi naamini siku hiyo wenzetu watalala mapema.
Ngapi?
Nikienda huku sasa nitakuwa kama naingilia kazi ya ubashiri wa utabiri wa hali ya hewa au utabiri wa nyota. Mimi sitaki kwenda huko, ila nakwambia hivi, sisi tunataka pointi 3. Iwe isiwe kwake tunazitaka pointi 3. Kapigwa goli moja pointi 3, akipigwa magoli matatu pointi 3. Akipigwa matatu ni heshima zaidi kwa sababu tutakuwa tunaweka rekodi yetu fulani, lakini hata goli moja sisi tunazotaka ni pointi 3. Pale tuendelee kukaa na tusibuguziwe na mtu yoyote katika kiti chetu cha ufalme.
Ndio. Wewe Simba ikutishi ukiangalia imetoka katika kombe la shirikisho barani Afrika, imetoka katika hatua ya robo finali, inarudi sasa kwenye ligi, kwa maana ikiingia kwa miguu yote miwili na ikiwa tayari kwamba mshamwacha gap la pointi nyingi, kwamba anakuja kwa hasira zote. Haikutishi kuona kwamba katika mchezo huu Simba atakuja kwa nguvu sana kwa kuhitaji matokeo at least kwa kuwalizisha mashabiki wao?
Mimi nakuja kuanzia hapo hapo kwenye hasira. Hizo hasira ndio zitakazomponza. Yaani akitaka kupata matokeo mazuri, yeye asije na hasira.
Hizo hasira ndo nazitaka.
Akija na hasira ujue ndio namuumiza, maana unapokwenda kwa hasira kwa adui yako ndio atakupiga nyingi za uso. Sasa mimi naamini kama anakuja kwa staili hiyo, yani ndio ananirahisishia kazi. Kwa sababu kwanza yule Fiston Mayele usimemwona. Dante kakurukuka, mwisho mwenyewe kapata ambulance kapelekwa hospitali. Aya, kinanyoso amepapala, mwisho wa siku Yondani kachukua mechi 3 hachezi. Yaani hao fisiki na kutajia wa nchi hii. Hao ndio fisiki, mabeki fisiki hao. Sasa unaposema mimi leo nataka nende na hasira nikamuumize Mayele, yaani ndio kama vile unamtengenezea bamia ateleze ili akupige vizuri. Naamini kama hawakutoa penalty, sijui, naamini manake kuna watu kule vichaa kwao, kuna Pascal Wawa, kuna Onyango, hawa na hakika watampa penalty Mayele.
Inatajwa bato ya Kongolizi hapa, kwa maana Inonga Baka Varane na Fiston Kalala Mayele. Inonga katika mchezo wa kwanza anamsindikiza, anawafuata nyinyi mashabiki kule, anawauliza si ndio huyu?
Ndio
Kwa maana alifanikiwa katika mchezo wa kwanza.
sawa.
Vipi kesho kutwa uone kama atamfunika tena?
Hii jina la kutoka Kongo kwamba wao wote wametoka Kongo sio tatizo, wanaweza wakatoka Kongo. Hata Wakongo wana muziki wapo, Wakongo wapiga ngumi wapo, lakini Wakongo wacheza mpira wanajulikana kweli. Inonga yuko vizuri, beki mzuri, lakini nakuhakikishia kwamba Mayele hawezi kuwa kikwazo kwamba ati asipate goli kwa ajili ya Inonga. Mayele anapata goli hapo hapo, tena Inonga ndo atakuwa msababishaji wa hilo goli. Huyo Inonga ndo atakuwa msababishaji wa hilo goli mpaka Mayele anaenda anatetema, na Tanzania nzima tunaenda kutetema wananchi.